Watoto huongeza mapenzi katika familia, hususan baina ya watu wawili wapendanao. Mkipata mtoto, basi mapenzi huimarika zaidi na zaidi. Wiki kadhaa zilizopita, Majizo alitusanua juu ya kuchoka jina la Baba Jihewa. Hivyo akamchana mpenzi wake Elizabeth Michael ya kwamba it's the right time ya wao kupata mtoto na sio tena zile mambo za Mama Jihewa na Baba Jihewa. So design kama amezichoka hivi. Mbali na hiyo, juzi Harmonize alipendekeza pia kwa mke wake Sara kuwa huu ni wakati sahihi wa wao kuwa wazazi, kwa maana ya kupata mtoto. Lakini pia tulipofanya naye mahojiano jana, Harmonize alijibu swali hilo na kusema kuwa ni muda mwafaka kweli wa yeye kuitwa baba. Shilole tunafahamu kuwa ni mama wa watoto wawili wa kike, ni wakubwa tu, so kila ifikapo mwishoni mwa mwaka hivyo mwanzoni mwa mwaka huwa swala la ada kichwani linamuumizaga sana. Lakini leo kupitia Instagram yake ameshare na sisi kutegemea kupata mtoto pengine hivi karibuni, na hiyo ni baada ya kuposti picha akiwa amechill na pozi fulani hivi na kuambatanisha na caption iliyosomeka Mama Rahma na Joyce, mwingine mnipe jina lake kabisa, akija alikute, na kuweka emoji za kucheka. So pengine Shilole anategemea kupata mtoto hivi karibuni, au pengine wameshakaa na mzee baba nini pale Uchebe nini oya. Sasa huu ni muda mwafaka. Kwa hiyo kukuruka hangaika mguu pande mguu sawa nini aje hapo, au sio bwana? Aongeze mazingira ya upendo, au sio? Hivyo. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini. Mbali na hiyo, David Sportswear wana raba kali pia, unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear, ukavaa raba kali na kwa bei bomba kabisa. Enjoy. Behind the MIC Mr. Storyteller, naitwa Rama.